Good morning, everyone. My name is Kirsty Mutembei, and welcome to today's discussion on Katiba Day with Huduma Kenya panel, discussing how Huduma Kenya has conceptualized the spirit, or rather the idea behind the 2010 Constitution, whereby Huduma is actually the baby of the Constitution. We delve into discussions on the same today. In our panel today, we have Mr. Ben Kai Chilumo, or rather CPA Ben Kai Chilumo, Mkurugenzi Mkuu wa Huduma Kenya. Karibu sana.
Good morning, viewers.
We also have Mr. Charles Jura, the manager of the Huduma Kenya Contact and Telecounseling Center. Karibu sana, Mr. Jura.
Thank you very much.
We also have Mr. Steve Odote, who is the center manager of GPO Huduma Center, our biggest Huduma Center in the country. I'm sure most of you know it. All Kenyans know it. It's right here in Nairobi. Karibu sana, Mr. Odote. And finally, we have Ms. Beatrice Chelangat, our legal counsel at Huduma Kenya, an advocate of the High Court. Here to also espouse to us how Huduma Kenya has been relating to the Constitution of Kenya. Karibu sana, our interviewers, and we are going to have a very interactive discussion. On to our very first question to our able CEO, Mkurugenzi Mkuu. Imehakikisha upatikanaji wa huduma za serikali kwa Wakenya wote. Ni jinsi gani Huduma Kenya imetekeleza maono haya?
Asante sana Kirsty. Kwanza kabisa nataka kuwatakia Wakenya wote heri njema wakati wanaposherehekea siku kuu ya katiba nchini Kenya. Pili, nataka kumshukuru Rais mtukufu William Samoei Ruto kwa kuweza kutangaza siku kuu hii kusherekewa ndani ya Kenya kama siku ya katiba Kenya. Hayo ni maono ambayo yeye tu ameyafanya ili Wakenya waweze kusherekea ufanisi ulioletwa na katiba hii ya 2010. Niki kuja kwa swali lako Kirsty, ni vipi katiba hii imehakikisha kuwa Wakenya wote wamepata huduma kulingana na matakwa ya katiba? Kweli kabisa, ukiangalia kipengele cha 10 na vile vile kipengele cha 232, zote zinapeana matakwa ya Wakenya hususani huduma za serikali. Na ni kweli matakwa hayo yameweza kutekelezwa na mpango wa huduma ambao ilikuwa ni mradi mkubwa katika ruwaza ya Kenya ya 2030, ambapo mpango huo tulianzisha Huduma Kenya ambayo ilikuwa ni iweze kupeana huduma kwa Wakenya ili Wakenya wapate huduma za haraka, wapate huduma fanisi, huduma endelevu, huduma ambazo zinafikia kila Mkenya na pia huduma ambazo hazitawagharimu bei ghali. Na ndiyo sababu sasa kuhakikisha kuwa kila Mkenya anapata huduma hizo pembeni kote kwa Kenya, tumeweza kuja na mpango maalum ambao kwanza tumeweza kuwekeza vituo vya huduma vya serikali 59, na kwa sasa tuna kituo cha huduma katika kila jimbo la Kenya, katika majimbo yote 47. Vile vile tutapata majimbo makubwa kama vile mji wa Nairobi tuna vituo vitano. Kuna majimbo mengine yana vituo zaidi ya moja. Na katika mpango huo huo ambao rais tayari ametupatia mwelekezo kuwa ni tuendeleze vituo hivi ili katika kila eneo bunge tuwe na kituo kimoja cha huduma. Hivyo ni kusema kuwa hatimaye tunafaa kuwa na vituo 290 ili Mkenya aweze kufikia huduma bila shida. Pamoja na hivyo, tunao mpango mwingine ambao tumehakikisha kuwa kwa sababu bado vituo havijafika kila mahali, tumekuja na mpango mbadala ambao tunauita huduma mashinani. Hii ni kusema kwamba kituo kile cha huduma ambacho kiko pale katika mji wa jimbo, tunaenda na mahema yetu huko mashinani, vijijini, tunakita mahema, tunapeleka huduma zile kwa wananchi. Wakenya wanakuja, wanahudumiwa, wanaenda nyumbani na vitambulisho vyao, wanaenda nyumbani na hati zao za kuzaliwa, ili kuhakikisha kuwa hawawezi kupata shida kutafuta kituo ambacho kiko katika katikati ya mji wa jimbo. Vile vile Tumehakikisha kuwa kila Mkenya anapata huduma bila shida. Tukakuja na mpango mwingine ambao ni kituo cha mawasiliano cha serikali, cha huduma za serikali. Kwa kizungu tunaita the Huduma Contact and Telecounseling Center. Kituo hiki cha mawasiliano kinaweza kupatia fursa Mkenya popote alipo, awe yuko Kenya ama ughaibuni, anaweza kupiga nambari 1919 na atapata pale wakala wetu wa serikali ambaye atamjibu swala lolote kuhusu huduma za serikali. Hii ndio kituo cha pekee yake cha mawasiliano cha serikali nzima katika ule mpango wa whole government arrangement ambao sisi tunaweza kushabikia. Pia tunavyo mbinu zingine ambazo tunasema ni the Huduma Mobile and Electronic 191, alafu alama ya reli unabonyeza, na pia vile vile utapata huduma zetu katika mtandao hivyo. Hiyo ni pamoja pia na website yetu ambayo unaweza kuifikia na ukapata huduma zote. Hii ni kuhakikisha kuwa tumekuwa na mbinu tofauti tofauti kuhakikisha Mkenya amehudumiwa sambamba na matakwa ya katiba ya 2010 ambao Wakenya waliweza kuikubali na kuianzisha kutekelezwa kutoka hapo. Kwa hivyo, Kesti, sisi kama Huduma tunasema tunatekeleza huduma, na kauli mbiu yetu ya leo tunasema kuwa huduma yatimiza Katiba.
Katiba. Naam, asante sana. Asante sana Bwana Kai Chilumo. Umemsikia mtazamaji, na kwa hivyo tembelea vituo vyetu na usaidike kwa vyote unavyotaka. Piga simu, enda kwenye Huduma Center, tafuta huduma mashinani na utasaidika. Haya, kwa swali letu la pili tunaenda kwa Advocates of the High Court, Miss Beatrice Chelangat. Swali langu nitaliuliza kwa Kiingereza ndio tuweze pia tusipoteze maswali ambayo ningetaka utueleze. Unaweza tueleza which constitutional values under Article 10 have been reflected in the Huduma Kenya service delivery model? Whichever principles, either it's inclusivity, dignity, whatever principles have been incorporated in our Huduma Kenya service model in relation to the Constitution.
Thank you, Kesti, for that question. Actually, the Huduma Kenya program implements part of the Constitution and is one of the projects that was brought in to transform public service delivery. By design, the open plan system, whereby all customers are served in an open place, brings in the context of transparency and integrity, so that each and every citizen feels free and there is no hiding of information and giving citizens an opportunity to feel that they've been served with dignity. So there's the context of transparency, dignity, and also the issue of integrity. In addition, also, we have the context of devolution of services, where the services are brought closer to the people, and also to ensure that citizens don't need to spend more when they're accessing government services. Also, another issue is the rule of law, whereby we ensure that each and every service that we offer complies with the law, so that we ensure that there is compliance in terms of how we offer our services to citizens. So those are some of the issues which are exposed in our constitution. In addition, also our values are embedded. The same values that we take seriously as an organization are the same values which are also there in the national values as exposed in the Article 10 of the Constitution.
Wow, thank you very much, Madam Chelangat, for that insight. To the CEO, recently there was a town hall at the Kenya School of Government, and we saw the leaders of the ministry speak so passionately about service delivery in Huduma Kenya. So what can you speak towards the support that you have been given towards service delivery?
Thank you, Kesti. Let me start by saying that we are having leadership that is so much passionate about public service to Kenyans. We're having our cabinet secretary who is so much dedicated to ensure that Kenyans get services. You've seen him visit Huduma centers.
You've seen him visit various public offices and insisting that public servants must serve the way it is required without disappointing Kenyans in terms of presence in offices and also the quality of service. Our PS has also been so passionate. He's ignited new energy in Huduma Kenya. He's been visiting our Huduma centers and talking to the staff and talking to Kenyans who come to seek services. As you said recently, we had the town hall meeting at the Kenya School of Government, and they all spoke passionately about service delivery, particularly the Huduma Kenya Service Delivery Program. So I must say that with the support we are getting from our CS Honorable Geoffrey Ruku and our PS Dr. Jane Imbunya, Huduma Kenya is looking at charting new waters, and is looking at progressively improving its services in terms of implementing the aspirations of the Katiba 2010, but more important, ensuring that services will even get to the doorsteps of Kenyans through our programs that we are implementing.
And now, Mr. Jira, I'll speak to you. The CEO spoke about the Huduma Kenya Telecounseling Center, and he spoke about how Kenyans can be served. Being the center manager of that center, have you seen inclusivity towards this initiative? Has it brought about inclusivity towards the public service? Has it revolutionized anything in the public service, in your opinion?
Thank you very much, Kirsty, for that question. Yeah, as the CEO rightly put it, Huduma Contact and Telecounseling Center is a whole of government contact center that we are there as the main feedback center for the government. So we serve Kenyans across the country and even beyond the country. And not only Kenyans, but even foreigners who have interest in Kenyan issues and want to access services. So we receive information from them in terms of calls. They can call us through 1919. They can also reach us through various social media platforms. We have Facebook, we have TikTok, we have Twitter. They can reach us, and then we respond to their issues, be it complaints, be it inquiries, be it compliments. We address them. Now, the issue of inclusivity, sure, we incorporate inclusivity as espoused in our constitution, because, as I said, even if you are outside the country, you can still reach us. So that is inclusivity. Even if you are in other parts of Kenya, let's say Garbatula, you can still reach us, so long as you are able to access a network and you have the gadgets like a mobile phone, you can reach us and we'll serve you. We will open your ticket, address your concerns, then close and reach and get back to you. Thank you very much.
Okay, thank you so much, Mr. Jira. And now, Mr. Odote, you are the head of the biggest Huduma Center in the entire country. In fact, if you asked Kenyans, they'll tell you that is the headquarters of Huduma Kenya.
Yes.
So in your experience, I believe you see so many Kenyans of every different walks of life coming into your Huduma Center.
Yes.
How has the spirit of the Constitution been espoused through the largest Huduma Center in the country?
Thank you very much. The spirit of Constitution, purely in Article number 6 of the Constitution, where we have the devolved and access to public services. The Constitution promotes the devolved system of government, whereby services are brought closer to the people. By bringing services to Huduma Center, where different services are brought at Huduma Center, is where now we have a one-stop shop. One-stop shop whereby a customer can access different services. You come for an ID, but you end up going home accessing several services, multiple services. So the Constitution, through the Article 6 of the Constitution, has ensured that all these services are devolved in our centers Where a customer just comes and have all the services that go with them. So I believe that even the customers themselves become happy and going back with a smile, knowing that I came for one service, but at last I go back accessing multiple services. Yes.
Thank you so much, Mr. Odote. Clearly, Huduma yatimiza katiba. Tukimaliza, mkurugenzi mkuu, nataka kuuliza, je, Huduma yaelekea wapi? Maono yapi ya Huduma katika miaka inayokuja?
Mpango wa Huduma bado una maono makubwa. Hatujamalizana na Wakenya. Tunataka tuhakikishe kuwa Wakenya wamepata huduma sambamba na matakwa yao ya katiba. Na ndio sababu leo tunasema Huduma yatimiza na itaendelea kutimiza katiba. Tumeweza kupanga mipango mingi sana kuhakikisha kuwa tunaboresha huduma za serikali kwa Wakenya. Kwanza kabisa, huu mwaka wa kifedha tunataka kuanzisha mpango mwingine tunaita Huduma Mlangoni. Huduma Mlangoni ni mpango ambao wale Wakenya ambao kwa sababu moja ama nyingine hawawezi kufika kwa kituo cha huduma, anaweza kupiga simu na kwa ada kidogo atafikiwa pale kwa ofisi yake ama kwa nyumba yake apate huduma zile za serikali pale. Pili, mwaka ujao inshallah Mungu akipenda, pia tunakuja na mpango mwingine ambao tunaita Huduma on Wheels. Hili ni basi ambao tayari tushaanza mpango wa kulinunua, ambao litawekwa vifaa vya kisasa na basi lile linaweza kuendeshwa mpaka kwa masoko, mpaka kwa vijijini, linaegeshwa na Wakenya wanakuja, wanaingia pale ndani, wanahudumiwa, wanapata hati zao za kuzaliwa, wanapata leseni zao za kuendesha magari, wanapata vipande na vitu tofauti tofauti, huduma za serikali pale ndani ya ile basi. Baadaye basi lile linatoka linaenda soko lingine ama kijiji kingine. Hii yote ni katika ile mpango tunasema katiba inataka kila Mkenya apate huduma kwa urahisi alipo bila kutatizika. Na kesi lazima ujue kuwa huduma bora ndiyo malipo sisi kama wafanyikazi wa serikali tuweza kuwapatia wananchi kwa ile mishahara wanayotulipa kupitia kwa zile ada na taxes ambazo wanalipa kila siku. Kwa hivyo nataka niambie Wakenya kuwa Huduma Kenya tutahakikisha kuwa tumeweza kuwapatia huduma vile mnavyozitaka, na wakati ambapo Mkenya yoyote anaweza kupata huduma na asipende vile anapata huduma, tafadhali chukua simu, piga 1919, toa malalamishi yako kuhusu huduma ile umepata ambayo haikupendeza. Vile vile kila wakati ambapo tutakuhudumia katika vituo vyetu, tutakupatia ujumbe kukuomba utupatie maoni yako vile umeweza kupendezwa na huduma zetu, na ukifanya hivyo tutaweza kuimarisha ubora wa huduma zetu siku baada ya nyingine. Lakini kwa sasa tunasema kuwa kongole wa Kenya, huduma hii sisi kama Huduma Kenya tunaendelea kuitimiza, na hiyo ndio kauli mbiu yetu kwa leo.
Asante sana. Haya, mtazamaji, umesikia hapa, tembelea vituo vyetu, saidika kwa kitu unachohitaji, kama ni ID, birth certificate, zote. We have over 100 services ready to offer you and to help you. As we wind up, thank you to my panelists. Thank you so much, Mr. Ben Kaichilumo, for your time and even for guiding us. Thank you, Ms. Beatrice Chelangat. Thank you, Mr. Jura, and thank you, Mr. Odote, for your time and even for these panel discussions. I believe we've enlightened Kenyans to more of what we are offering and the future of Huduma. Huduma twatimiza katiba.
Huduma twatimiza Katiba.
Na kwa Wakenya wote, Happy Katiba Day.
Happy Katiba Day.